Shirika la Posta nchini limesema lipo tayari kuendesha shughuli ya kubadilisha fedha za kigeni ikiwa ni siku chache baada ya Benki Kuu ya Tanzania BOT kufuta leseni kwa baadhi ya maduka yanayofanya biashara hiyo kutokana na mengi kushindwa kukidhi matakwa ya sheria. Posta Master Mkuu na mtendaji mkuu wa shirika la Posta Hassan Mwang'ombe amesema wamekuwa wakifanya biashara hiyo ya kubadili fedha za kigeni kwa muda mrefu licha ya kwamba hawatambuliki sana, huku akisema watakuwa wanatumia kiwango cha serikali ili kudhibiti michezo michafu. Sheila Mkumba anatueleza zaidi.
BOT ilifungia baadhi ya maduka na kisha kutangaza huduma za kubadilisha fedha zitaendelea kupatikana kwenye mabenki, taasisi za kifedha, shirika la posta na baadhi ya maduka yatakayokidhi kiwango. Kutokana na kutangazwa wakiwa ni miongoni mwa watoa huduma hizo, Posta Master Mkuu akakutana na wanahabari na kutolea ufafanuzi juu ya shirika hilo kufanya biashara hiyo.
Duka letu hapa Dar es Salaam lipo lina miaka zaidi ya 5. Kwa hiyo lipo na linafanya kazi vizuri tu kwa faida. Ila tu pengine ulikuwa hujapata nafasi ya kulisikia. Na ndio maana tumekuja hapa ili kwamba sasa pengine tulitangaze rasmi kwa sababu ya hii crisis ambayo inatokea. Kwa sababu baada ya yale maduka mengine kufungwa, wale ambao walikuwa hawana taarifa basi sasa wapate taarifa kwamba pamoja na maduka kufungwa lipo hili la Dar es Salaam na maeneo mengine ambayo sasa leo tunayatolea ufafanuzi kwamba wananchi wanaweza kupata huduma hiyo hapo. Lakini haya mabadiliko yanatokea kwa sababu serikali inataka kujua hata senti 5 inayoingia katika mzunguko wa fedha katika nchi ya Tanzania inajua iko wapi.
Mwang'ombe hakuishia hapo, bali akaeleza umuhimu wa shirika hilo kwenye biashara ya kubadilisha fedha pamoja na kusaidia kuimarika kwa thamani ya shilingi.
Na dictate iwe shilingi pengine 2400. Akisha dictate kila mtu anafanya nini? Anafuata. Lakini serikali ina mifumo yake ya kuweza kuziainisha hizi price. Na ndio maana Posta imepewa hilo jukumu la kufanya. Na tunaamini kutoka sasa watu watafata rate ambazo serikali imefanya nini? Itakuwa inazitoa. Na kama ukienda nje hapo maana ni sawa tu na kuhujumu uchumi. Mtu anaona kama shilingi sasa hivi haina thamani. Sasa tu yani sisi tuone thamani iko kwenye hela za wenzetu. Yaani wewe una hela yako afu unaiona sio hela. Ila hela ya mtu mwingine ndio hela.
Mkuu wa biashara katika shirika hilo Mwanaisha Saidi anabainisha mikakati yao katika kuhakikisha huduma hizo za kubadilisha fedha zinasambaa nchini kote.
Zimeshakuwa na maduka ya kufungulia, maduka ya kuuza na kubadilisha fedha za kigeni. Tunatarajia mpaka mwishoni wiki ijayo tutakuwa tumeshamaliza kufungua maduka katika ofisi zetu kuu, kwa sababu kwenye mikoa tunakuwa na ofisi kuu na ofisi ndogo ambazo tunaziita ofisi za wilaya.
Hapa ni katika ofisi za Posta tawi la Posta Mpya, ambapo ni miongoni mwa maeneo ambayo shirika la Posta linatoa huduma ya kubadilisha fedha. Na kwa mujibu wa shirika hilo, huduma hii inatarajiwa hadi kufikia Machi 30 mwaka huu itakuwa imesambaa katika maeneo yote ambapo kuna huduma za Posta. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.